Yeye katoa tu.
Katoa akamnunulia Angela gari. Sasa naye Angela namkumbusha, huu ni wakati wake sasa wa Angela kukaa kufanya kazi. Aache vilevi.
Vile vigani
Angela, acha vilevi, asilewe sifa. Usilewe sifa, ulevi wa sifa ni mbaya. Shukuru kwa kiasi, usikufuru. Maana sasa Angela anashukuru mpaka anapitiliza. Zuchu ametekeleza wajibu wake wa kukupa gari, ni wajibu wake kama mwanamke mwenye mafanikio Afrika Mashariki, ni wajibu wake. Angela anatakiwa kusema asante, asishukuru kwa kupitiliza, atakufuru Mungu. Aache kilevi cha kushukuru, ashukuru kwa kiasi. Anavyomshukuru utafikiri Zuchu sasa kawa Mungu. Zuchu ka play part yake, ni wajibu, kwa sababu Mungu amempa riziki, na Zuchu asingotoa tungeandamana atoe.
na kadi ikampa, hajataka uongo.
Hajataka uongo, amenyoka na kadi kampa, tulia, fanya maisha, akaya. Najua Angela sasa ataweza kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini sasa asiwe mtumwa. Yaani sio akimwona Zuchu tena shikamoo shikamoo. Zuchu ametekeleza wajibu wake, fumi lilai. Na Zuchu kama anataka Angela afike mbali, ampe kolabo.
Sio kumsaini sasa.
Ah, asimsaidie, wakimsaidia Wasafi atakuwa maskini. Asisainiwe kule.
Kwa mpe koraba au sio?
Ampe kolabo moja tu. Akimpa kolabo moja akatoboa.
Okay. Sawa, watu wanasema kitendo cha Angela kupewa gari ni kama vile kuna kitu kimemwathiri Harmonize, kwa sababu Harmonize akumwachia gari kama anaonekana vile mnafiki akumsaidia yule mtoto, japokuwa mwenyewe Harmonize alilishukuru hilo swala kwenye stage.
Ah, unajua kitu kimoja, unajua binadamu tupo tofauti. Mimi moyo wangu tofauti na moyo wako. Mimi hapa mfano mimi nina roho ya kutokukubali kushindwa. Ambao roho hiyo kuna mtu ananiambia sio nzuri. Lazima vitu vingine ukubali kushindwa. Kwa kila binadamu ana roho yake. Harmonize Mungu hakumpa roho labda ya kusema kuachia mali kiwe pesa pesa. Pengine anaangalia historia alipotoka yeye, kwa kuachia mali kiwe pesa pesa ni gumu. Sio dhambi kumpokonya gari, sila kwake. Kwa sababu ni kupokonya wewe mic labda ya kwangu, sipati dhambi kwa Mungu.
Mali yako.
Nimechukua mali yangu. Kwa hiyo nikitaka nikupe au nisikupe. Kwa hiyo Harmonize Mungu hajampa moyo huo, sio dhambi. Yaani Mungu hajampa moyo wa kusema nikuachie gari. Sio dhambi. Na sio kama kufanya hivi eti Harmonize maskini ana hela.
Yana
Lakini pia muulize wakati Harmonize huko anaipokonya gari alikuwa na nani? Alikuwa na nani?
na Kajala.
Nakuuliza alikuwa na nani? Sasa utatoa gari, wewe unamjua huyo unamtaja, unamjua umjui?
Hatari wewe.
Nilikuwa nalipwa milioni 2, nililipwa 500,000 kwa ajili ya huyo. Kwa hiyo muda mwingine tusimlaumu Harmonize. Tujue kipindi kile Harmonize nyuma alikuwa nane. Imagine sasa hivi Angela ndio angekuwa anatoka Konde Gang, alafu nyuma yuko Posh. Yule angeondoka na gari na nyumba angejengewa.
Vyote vya kwako.
Yaani angeondoka na gari na nyumba angejengewa, kwa sababu Posh hana roho ya kwa nini.
Kweli kabisa.
Posh hana roho kwa nini?
Ya kwa nini nakubali.
Lakini mwanamke aliyokuwa naye Harmonize mwanzo alikuwa na roho mbaya. Alikuwa na roho. Harmonize alikuwa afanye lolote, utasikia punguza. Mimi Harmonize kile niko naye kwa anipa milioni 2. Alipokuwa na yule mwanamke akawa ananipa 500,000.
Kama simango tena.
Ya masimango, unalisha siku amenilisha supu bila maji. Supu nimekunywa sebuleni pale, supu ya samaki bila maji, ndizi kavu. Kweli Harmonize wewe inamuuma, anashindwa kusema. Nikamwambia mtaniua hapa, nitaka bwana tumbo. Sebuleni supu kavu.
Kama usema.
Ndugu yangu ananiangalia sana, ndugu yangu hapa anateseka, supu kavu kwake pale.
Okay.
Lakini nikaelewa mwanamke wana nguvu, hawa watufai.
Ushawishi.
Mwanamke ana ushawishi. Yule Angela angekuwa saizi yuko na Posh. Pale yupo na Posh, angeondoka na gari na nyumba angejenga.